Wa kisiasa ni kwamba viongozi wa muungano wa upinzani hii leo waliendeleza ziara zao za kanda tofauti kwa kufanya mikutano ya hadhara katika kaunti za Bomet, Nyamira na Kisii. Viongozi hao waliwahamasisha wakazi kuunga mkono kile wanachokitaja kama harakati za ukombozi wa kitaifa, wakisisitiza umoja na usawa katika uongozi wa taifa. Mwandishi wetu Mike Kagwongo anaarifu zaidi.
Ati mlote mnasemaje?
Msafara wa muungano wa upinzani ulipiga kambi katika maeneo ya Mulot na Chebilat, kaunti ya Bomet,
Tuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka wananchi wafanyiwe
ambako Rigathi Gachagua pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa walijitokeza kufanya kampeni za kumbandua mamlakani Rais William Ruto.
Harambee!
Gachagua aliwahakikishia wananchi mshikamano, akisema kila Mkenya anastahili fursa sawa na sauti katika uongozi wa taifa.
Si hata nyinyi mnataka kukula? Hii pesa imeibiwa. Rais ameiba pesa anapatia watu. Hii pesa rais umeiba. Kama unapatia Wakenya wengine, hii wa Kipsigis pia uwaite Ikulu ama Kilgoris upatie pesa yao.
Katika eneo la Ekerenyo, kaunti ya Nyamira, wakazi walimtawaza kama msemaji wa jamii ya Abagusii na kumuidhinisha Fred Matiang'i kama sehemu ya msukumo mpya wa upinzani, huku viongozi wakisisitiza kuwa umoja wa wananchi hauwezi kushindwa.
Na nitabeba hii kwa heshima na nitawakilisha watu wetu kwa heshima, kwa unyenyekevu na kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi.
Sasa nyinyi watu ya Nyamira mko na sababu yoyote ya kusema tutam? Mnaweza unga Kasongo mkono? Sasa huyu Kasongo mimi namuelewa. Tukitoka next week ako hapa.
Wakizungumza katika mikutano ya Keroka na Kisii, viongozi hao waliwahimiza Wakenya kusalia imara katika harakati za kujenga taifa bora, wakiahidi mageuzi katika sekta za elimu na afya ili kuhakikisha ushirikishwaji na usawa.
Katiba tulionayo inatupa uhuru, freedom of movement, freedom of expression, freedom of assembly. Twende pahala popote Kenya vile tumekuja Kisii leo.
Nasema tunataka open inquest, tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi.
Patia nafasi mambo ya rais kufanya biashara na serikali, kufanya tenda, kufanya kila kitu, ako kwa insurance, ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha.
Wapokee.
Upinzani umesema kuongezeka kwa uungwaji mkono katika eneo hilo ni ishara ya kile walichokitaja kuwa sauti ya wananchi katika kuzaliwa upya na kufanywa upya kwa taifa. Mike Kagwongo, TV47.
Kuunga mkono Swanya.